الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا Bwana Mtume ameondoka duniani, Bwana Mtume ameiaga dunia, lakini Mtume kwa kuondoka kwake ameondoka mwili wake, umeondoka mwili wake, lakini roho yake bado iko na sisi, bado anatuangalia kwa macho yake mawili, bado anaonyeshwa matendo yetu na mambo yetu, na bado tukimsalimia salamu zetu wanazisikia. Hatuko naye kimwili, lakini tuko naye kiroho. Na jingine la pili muhimu ni mafunzo yake, ni maelekezo yake ambayo ametuachia, ambayo maelekezo hayo ametamka wazi wazi yeye mwenyewe akisema ya kwamba lau kama mtakamatana nayo, lan tadillu ba'di abada, hamtopotea baada ya mimi kuondoka duniani milele. Kwa hivyo mwili wa Bwana Mtume hatuko nao mbele zetu, lakini roho yake iko na sisi, anatuangalia, anajua habari zetu, na anapoelezwa mambo yetu akiyaona yana matatizo na makosa, anatuombea msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kubwa zaidi ni haya maelekezo yake ambayo mwenyewe anasema lan tadillu ba'di abada. Katika maelekezo hayo na mafunzo hayo ambayo utakuwa ndiyo ujumbe wa mazungumzo yetu ya leo kwenye kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya mwaka 1443, ambapo tumesema kauli mbiu yetu kubwa ni kwamba kile ambacho Mtume amewaachieni, amewafunzeni, basi mkikamate vizuri. Moja ni jambo la uongozi. Ndugu zangu wapendwa, mafanikio ya jamii yoyote, mafanikio ya watu wa aina yoyote, mafanikio ya community yoyote yapo kwenye kuenzi na kwenye kufuata uongozi wake.
Jamii yoyote na watu wowote wakiwa hawana uongozi, wakiwa hawana kiongozi, hawana msimamizi, hawana msemaji, jamii hiyo lazima ifeli. Na ndiyo maana unaposoma historia ya huu ulimwengu, hakuna hata siku moja imepita hapa duniani Mwenyezi Mungu ameiacha dunia haina kiongozi. Ukisoma kitabu kinachoitwa Ithbatul Wasiya cha Ibn Mas'ud, mmoja kati ya mwanawachuoni wa kisunna wakubwa, anaeleza ya kwamba kutoka ulimwengu umeumbwa, ulimwengu huu uliletwa na kiongozi ambaye ni Sayyiduna Adam alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam. Sayyiduna Adam alipotaka kuiaga dunia hakuondoka hivi hivi, akahusia kiongozi ambaye atakaa kwenye nafasi yake na mahala pake. Alipoondoka yeye, usimamizi na uongozi ukaendelea. Nuh, Idris, Ibrahim, Ishaq, Yaqub, Daud, Isa, hao wote walikuwa ni viongozi, na walikuwa kabla ya kuondoka wanakuwa na viongozi wanaokaa mahala pake. Kwa nini? Ili jamii isije ikakosa kiongozi. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir, hakuna umma wowote isipokuwa umma huo alipita ndani yake kiongozi. Na mwenyewe Alimamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi akilizungumza jambo la uongozi anasemaje? Anasema lau dunia itakosa kiongozi kwa dakika moja, kwa lisali moja, kikiwemo kipindi hiki cha Alimamu Lhujja, la sakhatil ardu bi ahliha, hiyo ardhi lazima ididimie na watu wake, haiwezi kubakia. Kwa hivyo baqaul ard, tumaaninatul ard, huduul ard, istiqrarul ard, kutulia kwa ulimwengu, kutulia kwa dunia, mafanikio ya ulimwengu yapo kwamba ulimwengu unaye kiongozi. Lakini lau ulimwengu ukikosa kiongozi, ulimwengu huo hauwezi kuendelea. Na ndiyo maana Mtume Muhammad, ukiisoma Quran Shuara 123, hatua za mwanzo, mtume ndiyo ametumwa, ndiyo ni mwanzo mwanzo. Jambo la kwanza alilolitilia mkazo ni uongozi na usimamizi, yeye atakapokuwa hayupo. Wa andhir ashiratakal aqrabin, wape taarifa, waonye, waeleze familia yako wewe ni nani. Ndiyo mwanzo wa da'wa. Mtume anaisimamisha, anaikusanya familia yake, anaiambia familia ya kwamba mimi ni mtume, nimetumwa kwenu, lakini nahitajia msaidizi, na yoyote atakayekubali kuwa msaidizi wangu atakuwa na vigezo vifuatavyo. Atakuwa kwanza ni akhi, ni ndugu yangu, atakuwa ni khalifa wangu, atakuwa ni wasii wangu. Alafu fasma'u lahu wa ati'u, msikilizeni na mumtii. Kwa hivyo mtume mwanzo tu wa da'wa anaweka misingi ya uongozi na usimamizi. Kwa nini? Kwa sababu jamii kama haina msimamizi haiwezi kwenda.
Kwa sababu mujtamaa kama hauna msimamizi hauwezi kwenda, kwa sababu familia kama haina msimamizi haiwezi kwenda. Na ndiyo maana ndugu zangu, jamii yoyote iliyokuwa ina nidhamu ya usimamizi, hiyo jamii imesimama. Al-Imamu Al-Khomeini Al-Azim, marjaa huyu mkubwa na kiongozi huyu mkubwa wa Waislamu, Al-Imamu Al-Khomeini, ilikuwa akiwaambia watu, taban hapa sitaki nisahihishe hili gurupu nalolitaja kwamba ni gurupu salama na safi, lakini Al-Imamu Al-Khomeini alikuwa akiwaambia Wairani, nendeni mkajisomeshe utawala na uongozi kwa mabahai. Khomeini mufajiru thawra, nendeni mkasome uongozi na utaratibu wa idara na utii kwa mabahai. Mabahai wapo, tunao hapa Dar es Salaam. Al-Imamu Al-Khomeini alikuwa akisifu nidhamu zao na taratibu zao. Kwa nini siri ya mafanikio yao? Ni kwa sababu ya qiyada, ni kwa sababu ya uongozi, ni kwa sababu ya usimamizi, ni kwa sababu ya msemaji. Nendeni mkajifunze utawala na nidhamu kwa mabahai. Wa andhir ashirataka alaqrabin. Kabla ya Mtume Muhammad, Sayyiduna Musa alayhi wa ala nabiyina wa immatina afdalu salati wassalam, Sayyiduna Musa alipotoka Madian kwa Shuaibu na familia yake, amefika kwenye jangwa takatifu Tuwa, anaona moto, anaufuata moto, inatoka sauti kwenye moto. Sauti inamwambia vua viatu vyako, uko katika jangwa takatifu Tuwa. Mimi ninayekueleza haya maneno ni Mungu wako, sikiliza ninachokuambia. Idhhab ila firauna innahu tagha, na kutuma kuanzia sasa wewe ni mtume, peleka ujumbe wangu kwa Firaun. Musa, jambo la kwanza baada ya kumuomba Mungu, cha kwanza alichokiomba kwa Mungu, Mungu, niko tayari kwenda kwa Firaun, lakini peke yangu siko tayari kwenda, na kuomba unichagulie msaidizi wangu, umfanye Harun awe msaidizi wangu. Ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri kay nusabbihaka kathiran wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira. Musa anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, niko tayari kwenda kwa Firauna, lakini niwe na msaidizi wangu Haruna ndugu yangu, mpe nguvu awe mwenzangu, ili tuweze kukuabudu. Maneno makubwa sana haya. Ili tuweze kukuabudu lazima tuwe na uongozi. Kai nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira. Niko tayari nikamweleze Firauna, lakini niwe na msaidizi wangu, niwe na msemaji mwenzangu. Kwa nini? Kwa sababu ya faida. Jamii inapotambua ya kwamba inaye msemaji wake, inaye msimamizi wake, inaye msemaji wake, inaye mkichwa wake, ndiyo mafanikio ya jamii hiyo.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Na sisi watu wa Kigogo, Inajulikana kwamba ni watu wenye mahusiano na watu wa aina zote. Tuna mahusiano mazuri na viongozi wote wa makanisa, tuko nao na tunakwenda makanisani. Na juzi tulikuwa kanisani pia huko tukihubiri amani, upendo na mshikamano, ndio imani yetu. Lakini nataka niseme ndugu zangu, na nimesema kwamba sisi ni wafuasi wa wachungaji wote, ili wasije wakanielewa vibaya wachungaji ambao sio kanisa nitakalolitaja hapa. Naomba nilitaje kanisa Katoliki duniani. Kanisa Katoliki duniani lina mafanikio makubwa kiasi limefikia kiwango kanisa Katoliki na kiongozi wao wa kiroho duniani kana kwamba, yani vichwa vyetu, angalia pointi muhimu ya uongozi, kana kwamba vichwa vya Wakristo bali na vya Waislamu tulivyo kwenye vichwa vyetu, kwamba kiongozi wa kanisa Katoliki ndiyo kiongozi wa Ukristo duniani. Ndivyo sivyo? Ndivyo ilivyojengeka. Na angalia nguvu za kanisa Katoliki, sio nguvu nyepesi. Angalia huduma zao za kijamii, waangalie walipokaa na Mheshimiwa Rais walivyokuwa wanataja huduma zao wanazozitoa katika ardhi hii ya Tanzania, vituo vya afya walivyokuwa navyo, zahanati walizokuwa nazo, hospitali za rufaa walizokuwa nazo, kiasi sisi tunaokhtalifiana, je, ndevu, kufuga ndevu kama vile kasiba ni sunna au ni bid'a au ni wajib? Sisi na ndevu zetu tukitaka kufanyiwa operation tunakwenda kwenye hospitali za kanisa Katoliki. Wakifika kwanza wanaswali kwa swala yao ambayo kwetu sisi ni shirki. Wanataka kufanyia operation, wanaanza kwa swala yao ambayo kwetu sisi ni shirki. Lakini unao uwezo wa kusema hii ni shirki, inabidi uitikie amin, unataka hutaki. Si unahitajia tiba yao. Huwezi ukasema wala taqulu thalithu thalatha. Sio mahala pake pale, hiyo aya haifanyi kazi. Wanakwambia tusali kwanza. Wanasali kinyume na imani yako na ndevu zako nzuri, ndio wanakufanyia operation. Na wako makini mno katika mambo yao na operation zao, na hospitali zao ndio hospitali standard, zinashinda hata hospitali za government standard. You know why? Kwa sababu wana kiada, kwa sababu wana uongozi, kwa sababu wanaye baba, kwa sababu wanaye kichwa, kwa sababu wanaye msemaji, kwa sababu wanaye anayeamrisha na anayekataza. Mashia, nendeni mkasome uongozi kwenye kanisa Katoliki. Naomba salawatu kwa ajili ya hilo.
محمد وآل محمد صلوات.
Uwezo wa kifedha, sisi mashia tuna tuhuma ya pesa, na wenyewe tunasema kwamba money is not a problem in our community. Lakini naomba niwaulizeni mashia, mna hospitali ngapi? Mna zahanati ngapi? Mna vituo vya afya vingapi? Mna primary ngapi? Mna secondary ngapi? Mna universities ngapi? Mna vyuo vikuu vingapi? Mna VETA ngapi? Mna vyuo vya walimu vingapi? Na fedha tuliyokuwa nayo mashia, sitaki nikueleze ruzuku inayotoka serikalini ya halali inayokwenda kanisa Katoliki. Riziki, ruzuku ya halali, keki ya halali ya taifa wanayokula wao. Kwa nini? Kwa sababu ya huduma ya kumtumikia Mtanzania.
Na sisi kupitia mtume wetu Muhammad ambaye tunakumbuka kifo chake, anayefunza ya kwamba afdalul a'mal, ibada bora zaidi, khidmatul bashar, ni kumtumikia mwanadamu. Sisi kama mashia tuna kiasi kiwango gani cha ruzuku tunachopata serikalini? Ni keki ipi tunayoipata serikalini kwa kuitumikia jamii? Hatuna habari na jamii, na fedha tunayo. Tofauti ni nini? Tofauti ni alqiyada, tofauti ni alriyasa, tofauti ni alimama, tofauti ni alwilaya, tofauti ni usimamizi, tofauti ni baba, tofauti ni mkichwa. Katika siku hii ambayo tunakumbuka kifo cha Mtume Muhammad, moja ya jambo kubwa ambalo amelituachia ni jambo la uongozi. Na hakuna system katika madhhabi ya Kiislamu iliyokuwa na mpangilio mzuri na uliokuwa wazi wa utawala kama vile madhhabi ya Ahlul Bait salawatullahi wasalamuhu alayhim, ya kwamba viongozi na wasimamizi wa Waislamu kwanza ni mitume, na kipindi cha Mtume Muhammad alikuwa ni yeye, na mtume alipotaka kuondoka duniani na kabla ya kutaka kuondoka duniani, kila alipopata nafasi alilizungumza jambo la uongozi. Anta minni bimanzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di innahu la yanbaghi an adhhab illa wa anta khalifati, wewe kwangu mimi ni kama vile daraja la Haruna kwa Musa, anamwambia Sayyidina Ali, isipokuwa Haruna alikuwa mtume, wewe ni imamu, wewe ni khalifa, wewe utarithi kiti changu baada ya mimi kuondoka duniani. Akenda Ghadir Khum, lakini hajafika, akashukiwa ni aya Qur'ani nzito inamwambia balligh ma unzila ilaika min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. Kabla hujaondoka nenda katangaze ni nani baba wa Waislamu baada ya wewe kuondoka duniani, ni nani msimamizi wa Waislamu baada ya wewe kuondoka duniani. Balligh ma unzila ilaika min rabbik. Na mtume akaambiwa kama hujafanya hilo, fama ballaghta risalata, hujapeleka ujumbe wa Mungu. Wallahu yaasimuka minan nas, na Mwenyezi Mungu anakulinda wewe na watu. Na kweli mtume alipofika Ghadir Khum akawakusanya watu wote, akamsimika rasmi Amiri lmuminin wa qaidi lghurri lmuhajjalin imami lmashariqi walmagharib asadillahi lghalib Sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Akamsimika rasmi Ali ibn Abi Talib kama mrithi wa kiti chake, kama baba wa Waislamu, kama msemaji wa Waislamu. Na akatangaza na uongozi mwingine kwamba akiondoka Ali atakayekaa kwenye kiti hiki ni nani, akiondoka huyu ni nani, mpaka kufikia imamu wa 12 al-Imamu al-Hujja Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wasalamuhu alayhi. Akabakia al-Imamu al-Hujja ndiyo msemaji wa Waislamu kwa kupitia mabalozi wake wanne. Walipomalizika mabalozi wake wanne, Akaliweka jambo la uongozi chini ya wanawazuoni. Man kana min alfuqaha sainan linafsihi mukhalifan lihawa muti'an liamri maula falilawami an yuqalliduhu. Kuanzia sasa mawasiliano ghaiba sughra haipo. Mimi sintokuwa na mtu ambaye atakuja kuwasiliana na nyinyi. Kuanzia sasa nitakuwa katika maficho makubwa. Hili jambo naliacha mwanawazuoni mwenye vigezo vifuatavyo: mcha Mungu kuliko wote, mwenye ilmu kuliko wote, anayejua mazingira ya zama zake kuliko wote, anayejua, anayeelewa mambo kuliko yoyote. Huyo falilawami an yuqalliduhu, huyo ndiyo muwekeni kuwa kiongozi wenu. System iko wazi, imekaa vizuri. Nani msemaji wa dini yenu? Nani wa kuwapeni fatwa zenu? Na katika zama hizi na wakati huu tuliokuwa nao, asije akanyanyua kidole mtu akasema la, mbona nasikia kuna wengi wengi. La, mwenye vigezo nilivyovisema ni bwana mkubwa mmoja anayeitwa Al-Imamu Al-Khamenei hafidhahu Allahu wa raa, waliyu amri lmuslimin. Al-Imam Al-Khamenei, yeye ana vigezo vyote kuwa msemaji wa Waislamu, kuwa msemaji wa wafuasi wa Ahlul Bait duniani. Na bali ni fahari kuchukua fatwa kwa mtu huyu, ni fahari kuwa chini ya mwamvuli wa mtu huyu anayejua dunia inakwenda wapi, anayejua Uislamu wa mtume halisi uko wapi. Ana kila aina ya sifa. Kwa hivyo asije akatamka mtu akasema lakini mbona nasikia kuna fulani. La, waliyu amri lmuslimin ni mmoja, naibu imami lhujja ni mmoja, ndiye mwenye vigezo vilivyosemwa ni alimamu lhujja, huyo ni Sayyid Ali al-Khamenei hafidhahu llahu waraa. Lau si yeye, leo tusingejua madhhab ya Ahlul Bait. Huu ndio sahihi wa mambo. Lau si yeye, tusingejua tashayyu, tusingemjua Ali ni nani. Lau si yeye na kutambua kwake mambo na kuelewa kwake Qur'ani na Sunna, leo hii tusinge kuwepo watu tunaoitwa Mashia au wafuasi wa Ahlul Bait duniani. Lau si yeye, leo kusingekuwa na 40 ya al-Imam al-Hussein. Leo Mashia wanajifakharisha watu milioni 20. Gazeti la Independent katika magazeti makubwa duniani linaandika kuhusu mkusanyiko wa 40 ya al-Imam al-Hussein. Wanasema ndiyo mkusanyiko mkubwa duniani kufanyika, na mkusanyiko huo hakuna mtu anayemkanyaga mwenzake, la ilaha illallah. Na mkusanyiko huo hakuna mtu anayepigana kisukusuku na mwenzake, na mkusanyiko huo huhitaji kununua chakula.
محمد وآل محمد السلام.
Ni baraka ya al-Imamu al-Khamenei. Lakini nataka niseme jambo moja zuri na muhimu. Katika viongozi wakubwa wa kidini na maraji wakubwa ni Ayatullah al-Udhma As-Sayyid Sistani hafidhahu Allah wa ra'ah. Naomba ukasome maneno yake anavyomzungumza al-Imamu al-Khamenei. Katika mazungumzo yake anasema, lau si Khamenei vilemba hivi tusingevivaa. Anayesema hivyo ni Agha Sistani, Sio mimi Mwakindenge, Mnyamwezi au Mzaramu. Naomba salawatu. Na kila mahala, na hili ni jambo muhimu sana, na kila mahala watu walipomtanguliza Al-Imamu Al-Khamenei wakasema huyu watuelekeze, huyu watuongoze, watu hao Mwenyezi Mungu amewapa taufiki na amewapa mafanikio. Kwa nini? Kwa sababu wameungana na Al-Imamu Al-Hujja. Al-Imamu Al-Hujja wameungana na Mtume Muhammad, Mtume Muhammad wameungana na Jibrail, Jibrail na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
على محمد وآل محمد صلوات.
Mwisho nikifunga mada hiyo, nikifunga jamvi hilo, naomba nitaje kitu kimoja tu. Sisi baada ya kusema kiongozi wetu ni Al-Imamu Al-Khamenei, ndiye atakayetuelekeza, ndiye atakayetupa fatwa za kiroho na za kidini. Juzi hapa kwenye maadhimisho ya kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumeweza kufanya kambi ya macho. Tumeweza kufanya kambi ya macho, kambi ambayo ni bure, iliwashughulikia watu wa Dar es Salaam, sio watu wa Kigogo, watu wa Dar es Salaam. Kambi hiyo kwa siku ya kwanza mpaka inafungwa, watu zaidi ya 444 wamemuona daktari, wamepimwa kuhusiana na matatizo ya macho. Haitaki swala watu hiyo. Nataka nikueleze, hii ni baraka ya kutambua kwetu kwamba tunaye baba, naye ni Al-Imamu Al-Khamenei. Mpaka tunafunga kambi watu 444 waliomuona daktari wakaangaliwa macho yao. Siku ya pili kambi iliwapima zaidi ya watu 444. Maspecialisti hawa, na kambi hii inasema haijawahi kuwahudumikia watu wengi kama ilivyofanya hapa Kigogo.
لبيك يا خامنئي.
Bado labbaika ya ina hofu hofu kidogo, sijui anamuogopa Brigadier Simba, ina hofu hofu kidogo. Naomba labbaika ya Khamenei ili salamu zifike kwa Khamenei mwenyewe. Hii ni fahari moja ya kuwa na baba anayeitwa Khamenei, anayeziongoza roho zetu na nyoyo zetu. Naamini ya kwamba hii yote ni kwa sababu tuko chini ya baba mmoja, na tukimwelewa huyu baba vizuri, basi Kigogo haitofanya kambi ya macho tu, ambayo kambi hii ni waelezeni, wako watu watakaofanyiwa operation na kumwangalia mtu jicho mpaka kumaliza ni shilingi 700,000, lakini watu watafanyiwa bure, Waislamu, Wakristo, Masuni, Maibadhi na hata mawahabi waliokuja kupima pia tutawafanyia operation bure, hatuna tatizo na wao. Yote ni kwa sababu ya baraka ya kwamba mko chini ya mwamvuli wa al-Imam al-Hujja Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhi. Kwa hivyo katika siku ya kifo cha Mtume Muhammad, naomba niwaelekee ndugu zangu Mashia, hususan Mashia khasa, kwamba jambo la wilaya, jambo la msemaji, jambo la msimamizi Ndiyo lililoonyesha Mashia wamefanya jambo la maana baada ya kuwa na msemaji na msimamizi. Na hilo si kwa Mashia tu, ni kwa madhehebu yoyote na watu wa aina yoyote na watu wenye mtazamo wowote. Baada ya kuyasema hayo, naomba nimuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya kifo hiki cha Mtume Muhammad na kwa baraka ya msiba huu mzito wa Mtume Muhammad, ambao msiba huu utufanye yale mafunzo ya Mtume likiwemo jambo la uongozi na jambo la usimamizi. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe ni chachu ya sisi kujikusanya chini ya mwamvuli wa al-Imam al-Khamenei ambao ni mwamvuli wa al-Imam al-Hujja. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka za msiba huu, sisi wafuasi wa Ahlul Bait na Mashia tumtambue kiongozi wetu, msimamizi wetu, mtoaji fatwa wetu, msemaji wetu wa kiroho al-Imam al-Khamenei hafidhahu al-Maula wa ra'ah. Namwomba Mwenyezi Mungu na yeye al-Imam al-Khamenei ampe nguvu katika nguvu zake, ampe taufiki katika taufiki yake. Lakini namwomba Mwenyezi Mungu vile vile katika siku hii ya leo, sote tuliohudhuria kwenye kikao hiki, Mungu atupe nguvu katika nguvu zake, atupe taufiki katika taufiki yake. Jumuiya yetu ya TIC pamoja na viongozi wake, Mwenyezi Mungu awape nguvu na taufiki ya Rabbal Alamin. Lakini vile vile hauza yetu ya Al-Imam Sadiq na watumishi wa Al-Imam Sadiq, kwa baraka ya kifo cha Mtume, Mwenyezi Mungu awape nguvu na awaangalie kwa macho yake mawili. Lakini vile vile tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala viongozi wetu wa nchi, viongozi wetu wa kisiasa, akiwe mama yetu mpendwa Mama Samia Suluhu, Mungu ampe nguvu katika nguvu zake, amwangalie kwa macho yake mawili ambayo hayalali, amuondolee aina zote za hasad na mabalaa na matatizo, yeye pamoja na mawaziri wake na wasaidizi wake na wote wanaomsaidia katika kazi hii. Mwenyezi Mungu aendelee kulifanya taifa hili la Tanzania ni taifa la amani, taifa la upendo, taifa la mshikamano. Balaa hili la korona, Mwenyezi Mungu tunamuomba tukiwa katika nyumba ya ibada, balaa hili aliondoe katika mitaa yetu, aliondoe katika nchi yetu, aliweke mbali na sisi ya Rabbal Alamin. Na yoyote ambaye Mwenyezi Mungu atamuonda kwa ugonjwa huu, basi Mwenyezi Mungu haraka amuondolee kwa baraka ya Bwana Mtume. Na vile vile marhumina wetu wote waliotangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu kuanzia siku hii ya leo ayatie makaburi yao nuru ya Mtume Muhammad, ayatie nuru ya Ahlul Bait, ayatie nuru ya Qur'ani. Poleni sana kwa msiba wa Mtume Muhammad. Naomba tuseme labbaika ya Rasulallah mara tatu ili Mtume aingie kwenye mishipa yetu na kwenye damu zetu tuweze kumtumikia katika jambo la wilaya. Labbaika ya Rasulallah,